Pananifanya nisikue kiroho, nidumae kiroho. Tambua udhaifu wako ili upatoke. Haleluya. Tambua, yani katika kitu cha kushughulikia, katika kitu cha kuibeba siku ya leo, hakuna aliye salama. Wote tumeoza na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa pale tulipooza, yamkini wewe unadharau, au wewe kwenye dharau unajua kabisa mimi nishindikana, mpaka mama yangu alishamwambia mchungaji, ninakabidhi mtoto. Bwana asifiwe. Yaani nani? Shindikana mpaka mzazi wako amekuchukua akakushika mkono akakupeleka kwa mchungaji, akasema mchungaji, kaa na mtoto. Hebu jirani yako, kama mzazi kashindwa, sema mchungaji anawezaje? Sasa pointi kubwa, kama mchungaji kaleta ule mtoto, maana yake mchungaji ana mbinu nyingi za kumsaidia, ila mimi mama siwezi. Msema mama kajua udhaifu wake. Haleluya. Tambua udhaifu ulio nao ili kiroho chako kiimarike kile topo leo. Kama mimi najua sio muombaji, natakiwa nijue ni nini kinanyonya saa za kuomba kwangu siwezi. Mbona tukikesha kwenye disco unaweza? Mbona tukikesha kwenye kumsema mtu tunaweza? Mbona tukikesha mahali ambapo tunazodoa mtu tunaweza? Lakini tukisema hatuzodoi mtu, tunaingia kwenye maombi, siwezi. Lakini kwenye kuharibu naweza. Basi pale unapoharibia ndio kwenye udhaifu. Toka kwenye kuharibu, ng'ang'ana na huko kwenye mema. Haleluya. Haleluya. Tambua udhaifu ulio nao ili usonge na kutia Mungu katika jina la Yesu. Wewe uliye dhaifu bado hujafa. Unaweza ukaikwepa huo udhaifu na watu wakakuona unasonga mbele. Naomba unisaidie.
Tabia ya mwili, mfumo wa mwili, kanuni ya mwili ni kuharibu.
Mfumo wa mwili, kanuni ya mwili ni kuharibu. Mwenye tabia za nini? Za mwili. Huyo mtu ukisema mpange jambo la kiroho hamtafanikiwa, kwa sababu rohoni hayupo, ila mwilini anaweza. Ukienda kiroho hawezi. Kwa ili aweze, uone msaidia huyo mtu au unataka afanikiwe, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Kama mjaanza kubebana, hakikisha unamtoa kwenye kichwa kitu kinachomchelewesha. Aidha ni mali ya mwili, ni mambo ya mwili, wewe ni wa rohoni. Akija rohoni anainuka, ila akiwa mwilini anabaki vile vile miaka yake yote. Bwana asifiwe. Unasikia vizuri mama? Akija mwilini anabaki na mfumo wake ni ule ule, ila roho ni kuinua. Mlete katika upande wa pili, hataweza, lakini anza naye pole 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 pole, yani muhamishe kwa marafiki wa mwili mpaka apende vya Mungu.
Haleluya.
Yaani hata kama hataki, sio leo, sio kesho, lakini huko moyo wake ulipo ndipo hazina zake zilipo. Ukimtoa kule kwenye watu wa mwili, kandamiza, lazimisha, chochea, na unayemsaidia usikate tamaa. Iko siku atakwambia twende kanisani, twende kanisani, twende kanisani, twende kanisani. Iko siku atakwambia twende wapi? Haendi tena kule. Nini? Umemkamata kwenye kibanda umiza. Amechukia kuangalia mpira, hataki tena mpira. Sasa hivi anataka kusikia neno. Lazimisha yule wa mwili ukienda naye, hata kama umeokoka, wa mwili akipata nguvu kwenye akili yako, lazima kiroho kife. Sikiliza, mtu wa mwili akikuingilia, akikuteka, akikuchukua, yani haijalishi umeokoka, iko siku atapata nguvu ya hicho kitu anafanya. Ili asipate nguvu, shika sana ulicho nacho. Haleluya. Eke mtu aseme wa mwili hata nishinda.
Wa mwili hatanishinda.
Ongea.
Wa mwili hatanishinda.
Mara ya pili.
Wa mwili hatanishinda.
Wa mwili atafanyaje? Kwa sababu mimi ni wa rohoni. Kwa rohoni akishinda wa mwilini chini, atafuata wa rohoni.
Roho na kwa pili, haki ya Mungu, hakuna aliye salama, hakuna mzima, ila katika kushinda wengi wamejua udhaifu wao. Unaona fulani anaenda vizuri vizuri, sio kwamba anaomba tofauti, sio kwamba anakesha tofauti. Biblia unayosoma ni hiyo hiyo, maombi unayoomba ndio hayo hayo, ila yeye amejua udhaifu wake. Kwenye mambo madhaifu utamuona, kwa sababu kwenye ile madhaifu anajua kuyakwepa, watu wasinijue nikoje. Kwa nini? Ninajua udhaifu wangu, hawataninasa kwa sababu najua udhaifu. Nimesemaje? Hebu kila mtu aseme raha ya wokovu.
Raha ya wokovu.
Tambua udhaifu wako.
Tambua udhaifu wako.
Raha ya nini? Ya wokovu. Tambua, tambua mimi nadharau. Na hiyo dharau haki ya Mungu ni mpaka nilie ndio na nyamazaga. Nikishalia na hasira vifanye? Sasa ukishajua unaliaga, tambua udhaifu wako, nenda kalia, ukishamaliza uje. Kwa sababu akijua wewe ni unanyong'onyaga, mtesi wako atakushambulia sana. Sasa hapo penye udhaifu mkwepeshe, asikunase, asikuone, asikujue, asikutambue. Hapo penye nini? Penye udhaifu. Yaani kama wananisema mimi ni dhaifu, hapo wanaponisemea pakwepe. Yaani kama wanasema ni moja mbili tatu, wapatafute miaka nenda rudi, wasipaone tena. Unajua atasemaje? Kwa kweli wokovu ni mzuri. Yule mtoto mamake alimshindwa, lakini baada ya kwenda kanisani amebadilika sasa hivi. Sasa hivi ni mtu wa Mungu. Sasa hivi amekuwa malaika. Sasa jamani, Yesu anaweza. Ni nini? Wanatafuta ule udhaifu wake hawauoni tena. Wanatafuta pale anaponasiwa hapaonekani tena. Unasikia mtu anasema, jamani, kama fulani amebadilika, kwa kweli Yesu ni mzuri. Ni nini? Sio Yesu amembadilisha. Yule mtu amejua udhaifu alio nao. Ningepiga makofi. Mwangalie jirani yako, mwambie raha ya wokovu.
Raha ya wokovu.
Tambua udhaifu wako.
Tambua udhaifu wako.
Raha ya nini? Ya wokovu. Yaani kuna mtu mwingine hana shida ya aina yoyote, lakini akiona mtu amependeza na kikwazo kinaanzia pale pale. Kwa ili ujue kwamba ni dhaifu, usitoke barabarani. Hakikisha tu ameshatoka ndio utoke, ili usiku ya amani kwako. Maana lazima utakutana na aliyopendeza tu. Tambua udhaifu ulio nao ili visikucheleweshe kufika kwenye malengo. Tambua udhaifu wako. Mimi kwa kweli nanuka kikwapa na nataka kuimba nini? Kweli. Sasa cha kufanya, wakipaka watu usikimbilie mbele. Kaa wapi? Kwa sababu ukikaa huku mbele utaona watu wanafanya. Tambua udhaifu wako, ukwepe aibu zako, ukwepe vinyongo vyako, ukwepe hasira yako. Yaani epusha udhaifu wako ili ukwepe vita.
Haleluya.
Epuka udhaifu. Yaani ya wokovu. Ukiona mtu anataka kufanikiwa, kuna mtu anatamani kujua, cha kwanza kujua, uko unafanya biashara, cha kujua, amini hicho kitu kwamba kuna mtu mwenye mbinu kunishinda mimi. Katika zile mbinu, ukiona duka lake linakuwa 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 linakuwa, usimkasirikie. Tambua udhaifu wako ili uwe naye pamoja.
Amen.
Tambua. Na siri ya wokovu nakwambia ni leo, raha ya wokovu. Huyo unayefikiri amefanikiwa ni mdhaifu kukushinda wewe, ila ameficha nyuma. Kaa nyuma yangu shetani, lakini sio usiachane na mimi, weka tu nyuma, lakini hajasema tunaachana, lakini tutaenda pamoja, ila kaa
nyuma.
Haleluya.
Amen.
Eti mtu aseme wewe udhaifu unasababisha nisiheshimiwe. Kaa nyuma. Alafu utakaa mbele. Haleluya. Raha ya wokovu, tambua udhaifu ulio nao, utapendwa, utafurahiwa, utachekelewa, utaonekana.
Aliyeko mwilini afanyaje? Hatii. Utajitahidi akuelewe, lakini hataka kuelewe mpaka Yesu arudi. Hana mpango wa kusikia, hana mpango wa kuelewa, hana mpango wa kuelewa Mungu anaongea. Yaani yeye wa mwilini ukisema atatii, utaisoma namba, maana yeye ni wa mwilini. Kila mtu aseme tabia ya mwili.
Tabia ya mwili.
Mwambie jipime hapo.
Jipime hapo.
Semesha sikie.
Tabia ya mwili.
Mwambie jipime hapo.
Jipime hapo.
Wewe unamtii.
Wewe unamtii.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Sema nimeshanaswa.
Nimeshanaswa.
Tabia nini? Ya mwili. Kwanza hauna adabu. Cha pili huna heshima. Cha tatu huna utii wa mtu aina yoyote. Unajiamini katika kile unachokiamini kwamba ema mbili nako wewe hata sio mzuri. Simwambie amekutenda mate. Mwambie unahisi wewe ni mzuri sasa. Ni hicho kiburi. Yaani nakaa kwamba yaani lazima watu fulani watanitafuta tu. Sikiliza, wakijua udhaifu wako, wale watu utaona wakifanya hawakushirikishi tu aina yoyote, kwa sababu wanajua wewe ndivyo ulivyo. Hata tukikwambia sawa, tusipokuambia sawa, wewe huna mpango wa kusikiliza mtu wa aina yoyote. Wenzio unafanya nao, lakini wakushirikisha kitu cha aina yoyote. Usiwakasirikie, wamekujua. Usiwekee mtu nini kikao, wamefanyaje? Wamekujua. Utabaki kusema tu fanyeni mambo yenu kama mnavyofanya. Kwani tulikuwa tunafanya na wewe? Sisi tumeshakujua, ili tuendelee mbele, ili tusonge mbele. Utaviona tu, lakini nini miongoni mwao, lakini ushirikishi kitu cha aina yoyote. Ni nini? Tumegundua udhaifu ulio. Zuia udhaifu wako ili kusababishe usonge mbele. Eka mtu mkono wake hapo, pana shida. Pana shida kidogo. Eka mtu aseme Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Paza sauti yako.
Bwana Yesu.
Kwa neno la ushuhuda.
Kwa neno la ushuhuda.
Natangaza leo.
Natangaza leo.
Maadui zangu wote.
Maadui zangu wote.